Na kazi ndogo sana hapa ni kuwaambia hawa vijana wetu kidato cha 4 na kidato cha pili, kwa muda mliobaki asilimia zaidi ya 99 mko sawasawa kwenda kukabili mtihani wa taifa, si ndivyo? Kuna mtu ana mashaka eh? Kwa kila mmoja afikirie kupata wani. Kwa nini nawaambia mfikirie kupata wani? Sasa hivi soko la ushindani kwenye elimu ni kubwa sana. Kwa hiyo vyuo pamoja na kidato cha tano watu wanafaulu kwa ufaulu mkubwa sana. Tunatamani watu ambao wana ufaulu mkubwa, lakini pia inaenda kukupelekea kufikia ndoto za maisha yako ukiwa umeanza kufaulu huku ukiwa bado mdogo. Sawa sawa. Kama huwezi kupata division 1 form 4, utapata GPA ya 5 chuo kikuu? Haiwezekani. Sawa sawa. Kwa hiyo niwaombe sana maandalizi mlioyafanya yaende yakawe yenye tija, kwa sababu walimu wamefanya majukumu yao na mitihani ya kujipima imeonyesha. Sisi kama benki ya NMB tutaendelea kuwasapoti kwenye jambo moja tu. Wale kidato cha 4 mpo 134, si ndio? Safari inaendelea. Tuseme safari inaendelea. Baada ya mtihani kuna kidato cha tano na baada ya kidato cha sita kuna nini? Kituo kidogo. Kituo kidogo cha safari ya elimu ni digrii ya kwanza. Sauti imetosha? Kituo kidogo ni wapi? Yaani ili useme sasa unapumzika kidogo upate nini? Sije ukasema mimi nimeshamaliza kusoma form 4. Uongo. Na ndio maana elimu imekuwa bure kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Mnaelewa maana yake? Hiyo ni elimu ya msingi. Lakini kimsingi mpaka chuo kikuu ni bure kwa sababu serikali inatoa mikopo kwa wanafunzi, si ndivyo? Kwa huna sababu za msingi za kuto kupata digrii ya kwanza. Kwa sote tuseme kituo kidogo ni sasa. Ili uweze kufanikisha yote hayo, serikali inalipa ada, serikali inawajengea miundombinu, wadau wanatoa. Hivi viatu huwa mnapewa na serikali, soksi, hela ya mikate. Kwa hiyo bado mzazi mlezi ana jukumu la kusimama kwenye sehemu yake kuendelea kusapoti elimu yako. Sawa sawa. Na ndiko hapo anzako benki NMB inaingia kwamba unapomaliza kidato cha 4 na kuwasisitiza, unapotoka hapa wewe kidato cha 4, mshike mama yako mkono, mshike baba yako mkono, mwambie baba, mimi nakwenda kupata wani. Nakwenda kupata mwezi wangapi? Wa saba. Hapa katikati twende NMB ukanifungulia akaunti yangu ya chipukizi akaunti, ili nitapokwenda kidato cha tano, kidato uwe na uwezo wa kuanza kuniwekea pesa zangu za kukidhi mahitaji yangu kidogo kidogo. Hapo vipi? Usikubali kwenda kukaa nyumbani miezi 8, unakwenda kidato cha tano hauna akaunti. Hauna? Kama unatafuta 300,000 ya kwenda kidato cha tano, baba akikufungulia akaunti leo akiweka 50,000 kila mwezi, 300,000 haijafika? Haijafika. Kwa hiyo lazima sisi wazazi huu ujumbe ufike kwenu.
Sasa mnakwenda kufanya mitihani ya taifa. Kwa wale wa kidato cha nne, mitihani hii ndio inakwenda kuamua hatima ya maisha yako. Amini usiamini, mitihani ya kidato cha nne ndio hatima ya maisha ya Tanzania. Kwa sababu elimu yetu ya Tanzania tunaanza kuihesabu kidato cha nne kwamba hiyo ndio elimu ya msingi, si ndio? Kwa hiyo niwaombe sana, kwa kipindi kifupi kilichobaki, tumebakia na almost kama wiki moja na siku kadhaa, mkatumie muda huu vizuri kufanya revision ya yale ambayo mlijifunza, uyaelewe ukayafanyie mitihani. Lakini pia kwa wale wa kidato cha pili, niwaombe sana, asiwepo hata mmoja anayetaka kurudia kidato cha pili. Nina imani kabisa kwamba mtakwenda kufanya vizuri. Nina imani kabisa mwakani tunaendelea kidato cha tatu.
Jamani, mitihani sio migumu kama tunavyofikiri. Ni wewe unayeamua kwamba mimi ninakwenda kuandika nini. Ndio maana nimekuwa nikiwaambia wanafunzi wengi, unapokuwa umelala, rudia yale uliyoyasoma. Unapokuwa unatembea, tembea unaongea material. Sawa? Tembea unaongea yale uliyofundishwa na mwalimu wako. Utaamka asubuhi, utaingia kwenye mtihani, unayakumbuka. Lakini ukitembea unaanza kuwaza nani amekukosea, sijui mzazi amekuuzi, sijui mwalimu gani umemweka moyoni, hautajua cha kuandika. Kwa hiyo mimi niwatie moyo kwamba mitihani sio kitu kigumu kama tunavyofikiria. Tukidhamiria tutashinda. Sawa? Sitegemei kuona division 0 katika shule hii wala division 4. Nategemea angalau division ambayo itakuwa ni failure ni division 3. Nategemea division 1 kwa wingi, division 2 na division 3 wachache. Mimi namuomba Mungu awajalie kila lililo heri, mkafanye vizuri mitihani yenu, awaongoze, na kama alivyotangulia kusema Askofu Poda na Shehe Mkuu, wamesema mumtangulize Mungu mbele. Kwa hiyo amini usiamini, unapoamka asubuhi unakwenda kwenye mitihani yako, piga maombi, mwambie Mungu nitangulie katika mitihani hii. Wale Wakristo wanajua Roho Mtakatifu ndio anayetukumbusha, na Waislamu nao mnajua ni nani malaika anawakumbusha, si ndio? Kwa hiyo tuwatangulize Roho Mtakatifu, tutangulize yule malaika akatukumbushe yote, ili tupate division 1, division 2 na mwisho division 3. Tuishie hapo. Sawa eh?
Nianze na form 2. Form 2 kesho kutwa tarehe 3 mnaanza mtihani. Mtihani ni rahisi kwa sababu moja kubwa. Hutakaa uulizwe swali lililoko nje ya syllabus, litakuwa pale, inakuwa tu tofauti tofauti. Na waomba form 2 mkazane sana. Na baada ya mtihani mtaenda nyumbani. Sasa naongea kwa niaba ya wenye viti wote, naomba mbihevu vizuri wakati wa likizo, vinginevyo mtarudi mmeshakuwa watatu, na ukipata mimba ukiwa form 2 unapata mapacha. Kwa hiyo hakikisha ile miezi miwili usichezee amana yako. Tulia kwa wazazi, jiheshimu, sio kila saa uambiwe mguu upande. Hapana, jitunze, tunza usafi wako wa moyo. Na nyinyi wavulana, msiseme sasa mwalimu mkuu hayuko tena, kwa hiyo mtafanya kadha wa kadha. Hapana, utajiharibia maisha yako. Swali kama unashindwa kulisoma, muulize yule msimamizi, mwambie nimeshindwa kusoma hapa, nimesahau miwani yangu. Hata kama hukusahau miwani, atakuelekeza hivi, atajua umebabaika, labda atakwambia, atakufungulia njia. Ni wema wanajua, lakini ujiandae siku ya mtihani, uwe mtulivu, alafu usitoke nje ovyo ovyo, usiingie na vibomu. Kama mimi niliyevaa kanzu hapa, unakuta nime huku kwenye mapaja, huku pameandikwa, huku kwenye mikono nimechomeka, wengine wanachomeka mpaka huku kwenye machungwa ili msimamizi alafu haoni, anatoa kidogo. Hapana, tunawaomba sana. Form 4, mara nyingine mnagombana na walimu unnecessary. Inakujaje? Pale kwenye kujaza zile form kwamba unaenda A level ipi. Mwingine amesikia kitu tu kwamba kuna kitu kinaitwa Kilakala, lazima nijaze. Kuna kitu kimeitwa Msalato, lazima nijaze. Mfanye consultation kwa walimu. Walimu wanawajua vizuri na atakuelekeza wewe navyokufahamu, jaza shule fulani. Usiwe na mpehuko, jaza shule ile ambayo unaona inafaa. Ukifaulu vizuri, wewe unakuwa na soko.
Wengi wazazi wenu wanaenda kwasa kwasa. Nani akienda pale anunua ndizi iliyo mbovu au parachichi lililo bovu au embe lililo bovu au chungwa kutoka Tanga lililo bovu? Anapenda mazuri. Kwa hiyo hata wizara inapenda vilivyo vizuri. Soma, jiandae tangu sasa. Kwa hiyo tunawaomba muwe na utulivu, ujitambue, uingie kwenye mtihani, umtangulize Mungu kwanza.
Mimi niwaombe kitu kimoja, kijana ni sawa sana mwenda wazimu, vijana ni wenda wazimu. Kwa niwaombe, wewe ukiwa ni mwenda wazimu usije ukafanya rafiki yako akawa mwenda wazimu. Tafuta mtu ambaye si mwenda wazimu, maana nyote ni mwenda wazimu nyinyi. Sasa usije ukatafuta mwenda wazimu mwingine akawa ni rafiki yako, utakwama. Ukitaka kujua mimi nina tabia gani, kama rafiki yangu ni manager, basi wewe mtizame manager, utajua mimi nikoje. Manama mtu kwa rafiki yake hageuzi. Waswahili wanasema hapingi. Wea, nasema sema nini bana, tuishie. Ikiwa ni rafiki yake lazima atafuata. Sasa angalia mtu wa kuwa rafiki, kwa sababu wewe ukiwa mzuri, hata wewe mzuri vipi, lakini kama rafiki yako sio mzuri atakubadilisha tu. Wanasema sawasawa kaa la moto lile, skasi lina moto linaunguza, lakini kaa lile ukiliweka ndani ya majivu itakuwa ile majivu nao ya wake yawe moto, lakini majivu moto fanya nini? Majivu, yani ule moto utazimwa na nini? Na majivu. Kwa hiyo ukiwa mzuri, yani mtu mbaya kukubadilisha wewe ni vizuri, ni haraka sana. Niwaombe tu, tafuta rafiki ambaye ni mzuri, utakuwa umefanya jambo la maana sana kuliko utafuta ambaye ni mbovu. Itakuwa na sawa kaa la moto, wewe unatafuta rafiki ambaye ni jivu, ukifika pale shehe utazimika tu, hakuna jinsi. Kwa hiyo niwaombe kwa hilo wasio kwamba jitahidini basi kutafuta marafiki wema, marafiki wazuri. Na hapa lazima ujitathmini. Kuna kila mtu hapa amekuja kwa shida zake, kwa namna yake. Kuna wengine hapa wanasoma basi ile kupita tu nyumbani kwao bwana, maisha mazuri, hayana shida chochote. Kuna wengine maisha yao ni mabaya kweli, jitahidi upambane basi, angalau basi fike mahali usaidie familia. Unakuta mwingine anakuja kusoma soma tu, hana shida ya kusoma. Sasa yule ukiangalia yule unamfuata shehe, umekwenda na maji. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba hapo mlipofika, jitahidini kuangalia nani wa kuwa rafiki, nani wa kumfanya rafiki. Ukifaulu hapo basi itakuwa, otherwise itakuwa imekula kwako.
Hakika ameonyesha moyo ulio mkuu, ameonyesha moyo wa pekee. Tunasema asante kwa maombi, tunasema asante kwa zawadi ambazo umetuletea siku ya leo na kututakia kila laheri katika mitihani yetu. NMB sio mara ya kwanza kututembelea, kwa sababu hata viti hivi hivyo viliandikwa supported by NMB ilikuwa ni nguvu yenu pia. Kwa hiyo tunarudisha shukrani za dhati kwenu. Mungu aendelee kuwabariki. Siku ya leo mmekuja kama viongozi, lakini sisi kwa upande wetu tunaona kama wazazi. Mmetutia moyo, Mungu azidi kuwabariki, lakini tupende kuahidi kwamba mitihani yetu ya taifa tutafanya vizuri zaidi.